Salama. Mbele yako mheshimiwa, upande wako wa kushoto, hao ni vijana wanalima, juu wanapanda miche, wanaotesha miti ya karafuu. Juu kabisa, mkono wako wa kulia juu, wanachambua karafuu na chini wanatandaza ama kuanika. Katikati hiyo ni karafuu imeanikwa sasa. Hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa slogani yako ya uchumi wa buluu, kwa kuwa bahari inatupatia mambo mengi, usafiri na usafirishaji. Wajasiriamali nao tutawakuta humo humo ndani ya bahari wanapanda mwani, uvuvi na chumvi ya mawe inatokana humo humo kwenye uchumi wa buluu. Hakika ni uchumi wa buluu, hiyo ndio slogani yako mheshimiwa, hongera sana. Upande wako wa kushoto juu kule, wale ni wajasiriamali wanapanda mwani, chini ni mapipa ya chumvi ambayo tayari yamewekwa kufunikwa ili kuingia maji ya chumvi kupika chumvi hiyo. Kulia kwako, kushoto kwako juu, lile ni boti na hapo katikati yake ni mawimbi ya bahari ambayo yanasafirisha na kusafiri na kusafirisha. Kama tunavyoona mawimbi hayo, bahari ndiyo imechafuka, tunasafiri, tunavua, mambo ndio kama hayo. Tuwashangilie vijana wetu, wanafundishwa uzalendo, amani, mshikamano. Watoto hao wamepikwa na wakapikika, wakitoka hapa ni raia wema kabisa. Mambo kama hayo. Na mwalimu wao ni Hamisi Nyota kutoka shule ya Hazina Dar es Salaam. Tuangalie vijana wa sarakasi, atakaa juu ya kichwa. Mimi na wewe hatuwezi, huwezi kukaa kwenye kichwa kama pale. Tuwashangilie vijana wetu kwa shangwe, piga kelele oye! Hamasa oye! Waone vijana walivyopikwa wakapikika hao, na wanasoma shule ya msingi.
Asanteni sana, tuwapigieni makofi mengi sana vijana wetu, tuwashangilie kwa nguvu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kuonyesha mambo mazuri kabisa. Hivi sasa vijana watatengeneza umbo la ramani ya Tanzania. Ndani ya ramani hiyo wataimba nyimbo mbili, nyimbo ya Ni Furaha Kuzaliwa Tanzania.
Kwamba sisi ni Watanzania. Hivyo ndani ya Tanzania kuna milima, mabonde, mito na bahari, na humo ndani muna misitu mikubwa ambayo kuna vipepeo ndani yake. Hivyo basi vijana wa halaiki watatengeneza vipepeo ambavyo tutaviona vinaruka na kuonyesha ukakamavu kabisa. Hivyo ndio vipepeo. Tuimbeni wimbo wa Tanzania na kupenda kwa pamoja. Kwa sauti kabisa, vijana wanaimba wimbo wa Tanzania na kupenda. Wote tuimbeni. Mara baada ya mwonyesho huo wa vipepeo, sasa vijana wanatengeneza ramani ya mkoa wa Kusini Pemba ikionyesha wilaya zake zote zilizopo hapa Kusini Pemba. Hakika hili ni umbo la mkoa wa Kusini Pemba ikionyesha wilaya zake zote, kama unavyoona wilaya ya Chake Chake na wilaya ya Mkoani. Neno chini Mkoani, wilaya ya Kusini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, zao kuu la uchumi la mkoa huu wa Kusini Pemba na Zanzibar kwa ujumla ni karafuu. Hivyo basi vijana halaiki wataonyesha matendo ya kuandaa shamba la mikarafuu, wataonyesha miche ya mikarafuu, watachambua pamoja na kuanika. Hilo ni shamba la karafuu. Mbele yako mheshimiwa, upande wako wa kushoto, hao ni vijana wanalima, juu wanapanda miche, wanaotesha miche ya karafuu. Juu kabisa, mkono wako wa kulia juu, wanachambua karafuu na chini wanatandaza ama kuanika. Katikati hiyo ni karafuu imeanikwa sasa. Hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa slogani yako ya uchumi wa buluu, kwa kuwa bahari inatupatia mambo mengi, usafiri na usafirishaji. Wajasiriamali nao tutawakuta humo humo ndani ya bahari wanapanda mwani, uvuvi na chumvi ya mawe inatokana humo humo kwenye uchumi wa buluu. Hakika ni uchumi wa buluu. Hiyo ndio slogani yako mheshimiwa, hongera sana. Upande wako wa kushoto juu kule, wale ni wajasiriamali wanapanda mwani, chini ni mapipa ya chumvi ambayo tayari yameshawekwa kufunikwa ili kuingia maji ya chumvi kufinza chumvi ile. Kulia kwako, kushoto kwako juu, lile ni boti, na hapo katikati yake ni mawimbi ya bahari ambayo yanasafirisha na kusafiri na kusafirisha. Kama tunavyoona mawimbi hayo.
Tunavua mambo ndio kama hayo. Tuwashangilie vijana wetu, wanafundishwa uzalendo, amani, mshikamano. Watoto hawa wamepikwa na wakapikika, wakitoka hapa ni raia wema kabisa. Hakika kumbe wameupa